Naam, mpenzi mtazamaji, katika siku za hivi majuzi kumeshuhudiwa kuendelea kukithiri kwa utofauti na vilevile mzozo kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, na Wakenya wengi wanahofu, je, inaweza kuwa na athari zipi na madhara gani katika mshikamano na uwiano humu nchini? Ndio swala ambalo tunaangazia siku ya leo kwenye kipindi Mwanga Uongozini. Shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo katika runinga yako ya MBCI, na kama tunavyofanya kila wakati, mpenzi mtazamaji, tunakupatia nafasi kwako wewe kuweza kuchangia na vile vile kuweza kupata nafasi ya kuweza kuonyesha uongozi bora na sio bora tu uongozi. Na siku ya leo tunajumuika na Bwana Joseph Omondi ambaye ni mkurugenzi wa Midrift Human Rights, kuweza kuangazia maswala ya haki za kibinadamu, na tutakuwa tukiangazia swala hili kwa kina zaidi. Kumbuka vile vile unajumuika nasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mtandao wa Facebook, mtandao wa Twitter, kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini. Lakini kabla ya kuweza kuendelea, mwenzetu Paul Kagi kwanza yuko gangari kabisa kuweza kutupasha muktadha wa mada yetu siku ya leo. Paul Kagi, kazi kwako uweze kutujuza muktadha wa mazungumzo yetu siku ya leo.
Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu sana katika sehemu hii ya uchambuzi katika kipindi cha Mwanga Uongozini, sehemu ambayo tunachambua masuala mbalimbali ambayo tunazungumzia katika kipindi. Kabla kurejea kwake Mangicho Mola katika mahojiano yetu ya siku ya leo, niruhusu basi niweze kueleza kidogo tu kuhusu ofisi ya naibu rais. Na tunajua kwamba ofisi hii imekuwepo tangu wakati wa uhuru, lakini au nikufahamisha kwamba katika katiba ya awali, kabla tuwe na katiba mpya, ofisi hii haikuwa inaitwa ya naibu rais kama sasa, alikuwa anaitwa makamu wa rais. Na katika katiba ya awali, makamu wa rais alikuwa anateuliwa baada ya rais kushinda uchaguzi. Kwa hivyo lazima uchaguzi ungefanywa, rais aweze kushinda uchaguzi, alafu amteue makamu wa rais miongoni mwa wabunge au mawaziri katika bunge. Rais alikuwa na nguvu ya kumfuta makamu wake kazi, vile na nguvu ya kumteua, pia na nguvu ya kuweza kumfuta kazi endapo kuna tofauti kati yao. Na wengi hawakuwa na majukumu rasmi kwa sababu walikuwa wanafanya kazi tu ambayo rais mwenyewe angetaka. Lakini baada ya kuwa na katiba mpya, kukawa kuna mabadiliko. Ofisi ya naibu rais sasa ikakuwa si ya makamu wa rais. Naibu rais kwa sababu kazi yake kubwa ni kumsaidia rais. Yaani wakati rais hayuko karibu, labda ameenda katika safari za nje, majukumu yake yote sasa katika katiba tunao sasa inaweza ikafanywa na naibu rais. Awali katika katiba ya zamani ilikuwa kwamba makamu wa rais alikuwa anateuliwa baada ya rais kushinda uchaguzi. Katika katiba ya sasa naibu rais anateuliwa kabla ya uchaguzi. Kwa hivyo kama ni mgombezi wa urais, kabla ya kuweza kugombea urais, kupeleka majina katika IEBC, lazima kwanza utuambie atakayekuwa naibu rais wako ni nani. Yeye kama nilivyosema awali ni kwamba yeye ni msaidizi wa rais na rais hawezi akamfuta kazi kama hapo nyuma. Nchini Kenya tumekuwa na makamu wa rais wengi tu. Wa kwanza alikuwa anaitwa Jaramogi Oginga Odinga, wa pili aliitwa Joseph Murumbi, wa tatu Daniel Arap Moi, wa nne akaitwa Mwai Kibaki, wa tano Josephat Karanja, wa sita Profesa George Saitoti, Musalia Mudavadi wa saba, Michael Kijana Wamalwa akawa ni wa nane. Na kutokea hapa, huyu alikuwa wakati wa hayati Mzee Jomo Kenyatta, hayati Mzee Jomo Kenyatta, hayati Mzee Jomo Kenyatta. Alafu hapa akawa basi ni chini ya hayati Mzee Moi, hayati Mzee Moi, hayati Mzee Moi, hayati Mzee Moi. Alafu kuanzia hapa ikawa basi ni wakati wa rais mstaafu Mwai Kibaki, alafu yakamchagua Moody Awori pia akawa makamu wake wa rais. Kalonzo Musyoka pia amehudumu wakati wa utawala wa Mwai Kibaki, lakini kwa sasa chini ya katiba mpya naibu rais chini ya uongozi wa Uhuru Kenyatta ni William Ruto. Ni hayo kwa sasa katika sehemu ya uchambuzi wa ofisi ya makamu wa rais, yani zamani na sasa naibu rais. Lakini baada ya kumaliza mahojiano na Mangicho Mola, nitarudi basi leo tumchambue makamu wa rais wa zamani Uncle Moody Awori. Usiondoke.
Naam, shukrani sana Paul Kagi kwa kazi nzuri tu kabisa. Bwana Omondi, karibu sana na shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo.
Asante sana.
Naam.
Yeah.
Ni swala ambalo limekuwa likiangaziwa sana na limeweza kuzua hisia mseto sana katika nchi ya Kenya, tofauti ambayo inaendelea kuonekana kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, Wakenya wengi wakihofu inaweza kuwa na athari gani tukiangazia mshikamano wa kitaifa.
Bwana Mangicho, tukiangazia suala hilo na historia, hii sio mara ya kwanza kwa rais kumsaliti makamu wake, sio mara ya kwanza kihistoria. Kitu ambayo inafanya inakuwa tofauti ni kwamba huu sio makamu wa kawaida, kwa sababu ni makamu ambaye amelindwa na katiba, hawezi futwa. Kitu cha pili ni kwamba ni makamu ambaye pia tunaweza sema ni mbabe wa kisiasa na pia ana ufuasi wa kutosha.
Naam, hapo Bwana Omondi unalinganisha na wale makamu wengine wa rais ambao tumeweza kuona?
Ya, na wanalinganisha
Naam, na umesema kwamba sio mara ya kwanza ya kwamba ni jambo ambalo labda limetokea hata katika labda miaka na chaguzi ambazo zimepita ama uongozi ambao umepita kwa marais labda kuweza kutofautiana na manaibu wao.
ya tunakumbuka kwamba the first president Jomo Kenyatta walikosana na Jaramogi 1966 na ikabidi Jaramogi ang'atuke katika serikali.
Nini hasa ambacho husababisha?
Akasema kwamba yeye mwenyewe conscience yake haiwezi kumkubalia kuzidi kupata mshahara kwa serikali ambayo haimtaki na haimpi majukumu.
Naam.
Akajitoa. Tunaangazia pia Rais Moi na Kibaki. Mwaka wa 1988 nyakati tulienda uchaguzi ya Mlolongo. Ilikuwa Moi hamtaki Kibaki, lakini alikuwa anashindwa vile atamtoa kuwa makamu wa rais.
Naam.
So wakaenda Mlolongo, lakini Kibaki akaweza kwenda Othaya na kuambia DC ambaye alikuwa returning officer that rigging needs some intelligence, na akakaa gangari mpaka akapita mchujo wa Mlolongo 1988.
Naam.
Ni nini ilitendeka baada ya uchaguzi? Alifutwa kazi kama makamu, akapewa Minister for Health. So masuala kama haya zidi kuendelea mbele. Saitoti, baada ya uchaguzi wa 1997 ilichukua miezi 14 kabla rais ampe kiti hicho. Na hicho kiti alimpea pale kwa soko ya Soko Mjinga pale mbele ya Naivasha.
Naam, naam.
Akasema kwamba kama itaongeza namba ya sufuria of ugali na wa plates, wacha Saitoti arudie kiti akae pale.
Naam.
Tukazidi tukakuja 202. In 202 ikabidi kwamba Moi alikuwa na makamu wake, lakini ni vipi alimchagua Uhuru na akawacha makamu wake?
Musalia.
Yeah? Unaona hiyo usaliti pale.
Naam.
So masuala kama haya si mageni, lakini haya tunasema kwamba saa hii tunadili na mtu ambaye ni mbabe wa kisiasa, ana ufuasi na pia anaonekana kwamba anaeleza kwamba ile rekodi yake kusaidia rais mara mbili na ile ahadi alipewa, so yeye anaona amesalitiwa.
Naam.
Katika kusalitiwa huko, ikiwa that message itafika kwa wafuasi wake, mambo itavuruga mambo ya uwiano.
Naam. Na unapoangalia kwa kina Bwana Omondi, kwa sababu Wakenya wengi sana wamekuwa na hisia mseto, na hivi majuzi vile vile Rais Uhuru Kenyatta vile vile ameweza kunukuliwa akisema ya kwamba hata yeye mwenyewe hafahamu nini hasa ambacho kimekuwa kiini cha tofauti yake na naibu wake, na akaweza kudai labda ni ile azma ya naibu wake labda kutaka kuwa rais ndio ambayo labda kidogo imepelekea huo tofauti. Ukiangalia labda unafikiria kwamba nini hasa ambacho kinaweza kuwa kimefanyika, kwa sababu ile awamu ya kwanza labda Wakenya wengi hawakushuhudia mambo kama haya.
Mimi ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu na niko na obligation kuambia watu ukweli bila kuficha.
Kweli?
Tofauti ya naibu wa rais na rais ni masuala ya commercial and business interests, nothing about politics. Na masuala haya yalitendeka awamu ya kwanza, lakini rais akawa mjanja wa siasa, aibane mambo haya kwa sababu alikuwa na uchaguzi wa 2017 na Raila alikuwa kwa hapa na hapa na yeye, na akaona kwamba akileta hiyo utofauti yake na naibu wa rais, na naibu wa rais amwache, Raila huenda akawapenya na angekuwa rais.
Labda unapozungumzia maslahi ya kibiashara na maslahi ya kiuchumi, kwa upande wa nani? Kwa upande wa naibu rais ama kwa upande wa rais? Na ni vipi ambavyo labda iliweza kuathiri ukuruba wao?
Kumbuka kwamba nyakati walikuwa wanaomba kura, kuna mwendani wetu ambaye alikuwa anaishi Eldoret, ambaye alikuwa kutoka jamii ya Wakikuyu lakini anajua lugha ya Kikalenjin, ambaye alisema nyakati kampeni zilikuwa zinaendelea 2013, naibu wa rais aliambia jamii yake kwamba mimi nikipata kuwa naibu wa rafiki yangu, nyinyi mtapata rasilimali ya kutosha. Ikifika saa 2 asubuhi nitakuwa nimefikisha maziwa Kinungi, ninaleta. Hayo masuala ndio iliwafanya hawa wafuasi wakasema sisi tutaangalia Mount Kenya, because ilikuwa ni shida sana kuwashawishi watu Rift Valley to support Uhuru in 2013. So kulikuwa na ushawishi, na ushawishi huo ilikuwa ni kwamba watafaidika zaidi kama jamii. Nyakati walipata ushindi, nyakati walipata ile cabinet yao ya kwanza, waligawana 50-50. Kugawana 50-50 ikasemekana kwamba katika campaign, na mimi nimesema mara mingi sana na sifichi, the campaigns are being funded by business interests, some cartels, all campaigns from the national level to the MCA level. Because mimi na kusupport we Mangicho ukue MP, ukue governor, kwa sababu nataka kwamba utanipea tenders. Tunaelewana?
Kabisa.
Yeah. Saa hii kuna mwanasiasa ambaye saa hii anawania kiti kwa nomination ya ODM katika mchujo. URP na TNA iliungana kwa nyumba yake na akaahidiwa kwamba ni tenda gani atapewa, na nyakati hakupewa hiyo tenda, akaona wamemsaliti, akaenda kutafuta mwanasiasa mwingine mwenye atasupport 2017 ampe tenda.
Naam.
So the issue here is wale watu ambao walitoa pesa za kampeni ya 2013, because Ruto hakutoa pesa za 2013. Yeye alisema kama mimi unataka ni kusupport wewe utatoa pesa zote. So kuna wale watu walifadhili rais. Na watu wanataka genuine business because government has to do business with the people. Sasa hawa watu nyakati sasa serikali ya awamu ya kwanza ya URP na TNA, hawa watu wali expect kufanya biashara na ministries zote, lakini hawa watu wakafungiwa ministries ambazo zilisemekana ni ministries ambazo ni za Ruto, walifungiwa.
Kumaanisha kwamba
Hawa watu wakaenda kwa rais wakacomplain, kwani kunaendaje? Serikali ni yako ama ni ya naibu wa rais? Then rais akawaambia, tunaweza vumilia ya awamu ya kwanza, alafu ya awamu ya pili mambo inaweza kuwa tofauti. Murathe huyu David Murathe alienda TV ya KTN 2016 na akasema kwamba awamu ya pili mambo itakuwa tofauti.
Naam. Kile ambacho alisema
So nyakati tunafanya uchaguzi kunakuwa na vurugu, Raila anaenda kujiaipisha, na unaona rais hachukui jambo lolote. Haya mambo yalikuwa yamepangwa, tunaelewa?
alikuwa amepangwa. Kwa hivyo tayari ilikuwa imejulikana kwamba awamu ya pili mambo yatakuwa hivi.
Yeah. So Raila akuje ndani, akishakuja katika serikali iwe kwamba yeye ndiye aongee kuhusu ufisadi, to slow down the deputy, makamu wa rais, naibu wa rais, sorry. So masuala kama haya sisi kama wanaharakati tunasema masuala kama haya hatutaki iwe kwamba itatumika kuchochea watu na kuleta vurugu, because ile uchaguzi tunaenda 2022 tunaweza ilinganisha na uchaguzi wa 2007.
Naam.
Ni kwa nini? 2007 tulienda hiyo uchaguzi ya 2007 na hamaki sana, because tulikuwa na tofauti mingi sana Kupitia ile referendum ya 2005.
Naam.
So tulienda uchaguzi kama watu wana hasira. Because 2005 referendum watu walitukanana, wakadharauliana, wengine wakaona ni wababe wameshinda. Tunaelewana? Tukaenda uchaguzi huo. Wakati mambo yalienda na ikatokea kwamba kuna utata pale KICC kwa mambo ya matokeo ya uchaguzi, hasira tayari ilikuwa. People were just venting. Umeshika? 2022 wakati tunaenda uchaguzi, tuchunge sana.
Naam.
Ni kwa nini? Jamii na supporters wa Ruto wanaona kwamba rais amewasaliti. Because ni yeye mwenyewe kwa kinywa chake aliahidi makamu wake, 10 yangu 10 yako.
10 yako. Naam.
Saa hii vile wanakosana wanaongea hivyo, mfuasi ule ako chini pale, yeye anaona usaliti, yeye haoni mambo ya business interest that I'm talking hapa.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba kwa sababu kuna wengi ambao labda Bwana Omondi wanaona ya kwamba labda kuna tofauti kati ya mwaka 2007 na labda tunapoelekea mwaka 2022, wakisema kwamba licha ya kwamba rais mwenyewe vile ambavyo watu wanadai amemsaliti naibu wake, kuna wale ambao wanasema kwamba jamii ambapo Rais Kenyatta anatoka ni kana kwamba bado wako na naibu rais William Ruto, na kwa hivyo watu waoni labda kama kuna hofu ya labda msisimko wa mizozo ya kikabila baina ya jamii.
Jambo ambalo tunaweza ongea saa hii because jamii ambayo rais anatoka 2022 ni mara ya kwanza watapigia mtu mwingine kura ya urais. So kwa saa hii hatuwezi kuwa na takwimu kwamba idadi hii itapigia makamu wa rais na idadi hii huenda ikapiga kura vingine. Lakini jambo la msingi ni kwamba jamii hiyo huenda mara ya kwanza isipige uchaguzi kiujumla kwa mtu mmoja.
Naam.
Huenda kura zao
Zikagawanyika.
zikagawanywa katika wale ambao watakuwa wanagombea kiti cha urais. Na katika hali hiyo bado wale wafuasi wa rais ambao wanaishi katika jimbo hili, naibu wa rais, bado watafeel kwamba we were betrayed. Sisi tuliwapigia kura 100%. Kwa nini nyinyi mnatupigia kura ya kimadoadoa? Bado watafeel.
Naam.
Naelewa? Na jambo la Rift Valley bado kuna hofu because nyakati maybe fujo inatokea kwa sababu watu wanafeel wako betrayed.
Kumaanisha kwamba bado kuna hofu.
Hakuna mtu atakuwa ameandikwa hapa huyu alipigia rais na huyu hakupigia rais katika jimbo hili. So ile kitu nasema nyakati vita inatokea watu wengine watakuwa collateral damage.
Naam.
So ile ndio kitu tunasema kwamba sisi kama jamii inatakuana tuwe kwamba tusifuate siasa za kitaifa zivuruge amani mali tuko. Makamu wa rais yako pale, yeye ni mbabe wa kisiasa, baada atawania urais, agombee urais, akipata sawa. Asipopata pia ako, yeye he's young, kutakuwa na siku ingine. Lakini tusilete vurugu kwa sababu watu wawili wamekosana Nairobi.
Naam. Mpenzi mtazamaji, tunaye Bwana Joseph Omondi, ni mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za kibinadamu Midrift Human Rights Network, na siku ya leo tunaangazia mzozo ambao umeweza kushuhudiwa kati ya rais na vilevile naibu wake, tukiangazia athari zake katika mshikamano na uwiano katika nchi. Na kumbuka unaendelea kujumuika nasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mtandao wa Twitter na Facebook, kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini, vilevile tuweze kusikia hisia zako kuhusiana na mjadala huu. Tunachukua pumziko la muda mfupi, usicheze mbali, tunarejea na mengi zaidi.